Baba yake na Nicole anamuita John, huyu ni mlinzi, anamwambia mtoe nje huyu house girl, anagomagoma kidogo. Kumbe wana ugomvi kidogo bana. John akampiga taksi kibega akamtoa nje. Familia ikaingia ndani. Huku upande wa pili kwa pangu pakavu ya mchuzi, mtoto wake alikuwa amejilaza chini ya mti. Sasa wakati huo huo ndo baba yake na Nicole anafika hapa. Anashusha kioo cha gari, anamkuta mtoto amelala chini ya mti. Anajiuliza, kwa nini mtoto alale chini ya mti? Lakini hakuwa na namna kwa sababu alikuwa anawahi kazini. Kwa hivyo akawasha gari yake kisha kateleza. Wakati huo huo mama yake na Chidima, huyu wa pangu pakavu ya mchuzi, akafika hapa, akamwamsha mwanae, akamwambia tafadhali amka. Sikiliza, nimejaribu kutafuta kila sehemu msaada lakini nimekosa. Kwa hivyo natakiwa sasa tunyanyuke, tuache hivi vitu, twende tukatafute chochote kitu. Hawakumbuka wanatafuta vitu majalalani, wakiona cha thamani wanachukua. Ndio hivyo maisha. Maisha yamewasaliti kama yalivyonisaliti mimi, na leo hii niko nakupa simulizi hii. Basi bana, leo hii waliingia anga mbovu. John akawaona wako wanatafuta chochote kitu kwenye majalala, akawafukuza. Anasema, nyie ni wezi, si ndio? Hapana, sisi sio wezi, tunatafuta chochote cha thamani. Hapana, nyie ni wezi. Jamani, mimi nimesema sisi tunatafuta chochote kitu kilichotupwa. Nasema nyie ni wezi, mnapita kwenye nyumba za watu ili muibe, si ndio? Mama anashangaa. Basi bana, akafika hapa mama yake na Nicole, akamwita John. John anasema, hawa wezi wanapita eti wanatafuta vitu vya thamani. Hapana, mimi hapa niko na mwanangu anaitwa Chidima. Tunatafuta kitu chochote cha thamani tupate riziki. Kwa hiyo sisi sio wezi. John anasisitiza, anasema nyie ni wezi tu. Lakini Chidima akamsalimia, akamwambia anti, shikamo. Marhaba. Na wewe vipi? Mbona unatembea na huyu mtoto kumfanyisha kazi kama hizo? Na kwa nini hajaenda shule? Ikabidi sasa mama yake na Chidima ajitetee. Anasema, mimi hapa nimekuwa nikitafuta vitu majalalani ili mradi tupate riziki. Maisha yangu ni magumu kama mnavyoona, mimi niko na mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine mimi natafuta kitu cha thamani ambacho watu wametupa, hicho kinatusaidia. Lakini huyu mama kuna kitu anakumbuka, kinaumiza sana ubongo wake. Kwa hiyo ni hivyo tu, mimi hata sio mwizi hata kidogo. Wewe ni mwizi, mimi nasema wewe ni mwizi, unaiba wewe. John tulia. Basi acha sisi tuondoke. Hapana, subiri. Mama yake na Nicole akawakaribisha ndani, ikabidi aende kuwauliza nini kimewasibu. Mama kaeleza. Mama yake na Nicole kasema, basi nitakana huyu mtoto, wewe utaendelea kutafuta riziki. Asante, ninashukuru sana. Ninashukuru kabisa. Hamna shida, atakaa na mimi. Asante anti. Wakashukuru. Basi akafika hapa baba yake na Nicole na Nicole mwenyewe. Nicole akaenda kumsalimia mama yake. Wakasimama wakasalimia. Ehe, nyie ndo niliwaona, si ndio? Wote wanaangaliana. Ina maana wanawajua kabla? Ndio. Nilipita nikaona amelala chini ya mti. Kuna mtoto alikuwa amelala chini ya mti, ila nishindwa kuwasaidia kwa sababu nilikuwa na haraka. Mama yake na Nicole anasema, nilitoka nje nikakuta wako wanarumbana na John. Nikaonea huruma, nikawakaribisha humu ndani ili angalau tuangalie namna ya kuwasaidia. Si unaona na mtoto mdogo, kwa hivyo tunaweza tukaangalia namna ya kufanya. Wanatia huruma. Basi bana, baba yake na Nicole akasema hamna shida. Ila Nicole anasema, baba, yani hawa watu wachafu ambao mmewakota huko mnataka waje kuishi na sisi? Paka Chidima anashangaa, mama anashangaa, wote wanamtazama huyu mtoto, baba anamtuliza. Lakini wakasema ngoja wakaongee kama familia. Kwa hiyo mama yake na Nicole na baba yake wakasimama wakaenda kuongea. Sasa Chidima anasimama msalimie Nicole. Nicole akamtolea nje kumwambia, sikiliza, usije ukafikiri mpango wako utafanikiwa. Mtaenda kukaa majalalani huko huko. Tena usinizoee, kaa mbali na mimi. Lione kwanza, hata halina mbele wala nyuma. Unafikiri unaweza ukanitriki mimi? Sasa mama yake akaingilia kati. Na wewe nyamaza, hapa ni kwetu. Akachukua begi zake na kisha kaamua kujichenga. We, Nicole moto wakotea mbali. Huku upande wa pili mume na mke wako wanajadili. Wakasema, sikiliza, najua tuna nafasi kubwa ya kuwasaidia hawa watu. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia namna ya kufanya tukawapa hata kazi. Sawa, haina shida, itabidi tuwape kazi tu. Basi bana, baba yake na Nicole akakubali kuwa Chidima na mama yake wapewe kazi. Wakakumbatiana mume na mke, wanapendana, wanaishi kwa furaha. Basi kabidi mama yake na Nicole arudi kuwapa ripoti. Huku upande wa pili mama yake na Chidima na mcomfort mtoto wake, anamwambia pole, tulia, aya yatakwisha tu. Sawa mwanangu. Anafika mama yake na Nicole anamwambia, jamani samahani, tumekaa tumejadili, tumekubaliana kuwa mtakaa hapa na wewe umepata kazi hapa. Wakapiga magoti wakawa wanamshukuru. Anaambia hapana, hamna haja, simameni basi. Wakasimama hapa, lakini wakamwambia asante sana, tunashukuru. Okay, mama yake na Nicole akamwambia basi sawa, acha nimwite mlinzi aende kaonyeshe chumba ambacho nyewe mtakuwa mnaishi. Ikabidi sasa Nicole aende akamwite John. John baadaye aliwaonyesha chumba cha kuishi. Leo hii walikutana mama yake na Chidima pamoja na John. Kufika hapa, kumbuka maskini wao wapendani. John anaanza kujisemesha sasa hapa. Yaani watu wengine ni wachawi tu, Wanakuta mtu wanamnyang'anya kila alichokuwa nacho, wanaanza kuthaminiwa tu wao. Huo si ni uchawi? Mama yake na Chidima anashtuka, anasema nani kwa hiyo mchawi? Wewe hapo, wewe utakuwa mchawi. Kila kitu changu umeninyang'anya. Yaani wewe unanemeka nemeka tu, mimi ninahangaika na nimekaa zaidi ya miaka 20 hapa, wewe unakuja tu mara moja unaanza kuthaminiwa. Tulia wewe. Mimi niko siwezi nikatulia. Huo ni uchawi kabisa. Yaani wewe utakuwa ni mchawi, tena wewe mchawi Concord. Nini? Wewe utakuwa ni mchawi. Joanna karopoka maneno yake ya shombo kisha kaamua kujichenga. Sasa mama yake na Chidima kabaka anajiuliza. Leo hii walikuwepo wako wanafanya usafi. Mama yake na Nicole pamoja na baba yake walikuwa wako na mtoto wao wa mwisho anaitwa Kante. Wakafika hapa wakawa wanawasifia, anasema amefanya kazi mapema sana. Mbona mmevaa hivyo? Mnataka kwenda kanisani? Hapana mama. Sisi tumeamua tuvae vizuri kwa sababu ni siku yetu ya kwanza kufanya kazi hapa, tufanye kazi vizuri, mambo yakiwa safi kabisa na sisi tukiwa tumependeza. Sawa, haina shida. Lakini Nicole anaonekana juu. Baba yake na Nicole anasema tunampeleka Chidima shule, tumepanga hivyo. Wanapiga magoti, wanawashukuru. Lakini upande wa pili Nicole anavuta mdomo, hapendi kabisa. Sasa Chidima na mama yake wanashukuru sana. Mama yake na Nicole anasema basi acha sisi tuwaache. Baba yake na Nicole naye pia anajichenga. Siku chache baadaye Chidima tayari alikuwa amekwisha kuandaliwa kwenda shule. Sasa kumuona Nicole akaenda kamwambia, eti dada, sketi yangu nimependeza eh? We, kaya koroga. Nicole akaanza kupaza sauti, baba, mimi siwezi nikakubali. Umemnunulia kabisa nguo mpya. Alafu eti niwe naenda na huyu chokolako shuleni kwetu. Mimi siwezi nikalikubali hili. Wote wanashangaa. Anauliza, mimi baba naenda peke yangu, sitaki kabisa. Nicole, tulia. Hapana baba, siwezi mimi nikatulia. Yaani niwe naenda na huyu, mimi naondoka. Mtoto akajichenga. Mama akamchukua Chidima akamwambia, sikiliza, usijali hayo, tulia, fanya mambo yako. Kabidi baba yake na Nicole mfuate mtoto. Naye Chidima akafata nyuma. Basi bana, mida fulani hivi mama yake na Nicole alikuwa ametoka kazini. Akaja akawa anaongea hapa na mama yake na Chidima, anamsifia, anamwambia yana unafanya kazi vizuri. Haya, nyumba safi, chakula unapika vizuri. Asante madam, nashukuru sana. Hamna shida. Yaani mnafanya vizuri. Mama yake na Nicole akajichenga. Basi bana, baada ya muda kidogo Nicole pamoja na Chidima walikuwa wametoka shuleni. Chidima anakuja anamwambia mama, yani huwezi kuamini, nimefanya vizuri huko shuleni. Basi Nicole na baba yake nao wanafika hapa, wanawasalimia. Lakini Nicole anaonekana kuchukia sana, hawapendi hata kidogo. Basi wakaingia ndani. Mama na mtoto wakabaki hapa. Anamwambia mama, yani nimefanya vizuri. Kweli mwanangu, hem tuone. Wakati huo John alikuwa ameitwa, kwa hivyo akapita na waangalia tu kwa chuki. Maskini huwa hawapendani hata kidogo. Kwa baada ya kuondoka, anarudi, anapita na sukuma begi lao linadondoka chini. Mama naumia, anasema hata kama utajijua tu, haututishi. Mama kamsaidia mwanae begi na kisha wakaingia ndani. Maisha safi kabisa. Baada ya siku chache baadaye, mama yake na Nicole alikuja hapa. Akamkuta Chidima yuko anajisomea, akamtazama, lakini ile kumbukumbu yake ikawa imerudi, inamsumbua sana kichwani. Yaani kila mara anakumbuka hili tukio linamuumiza sana. Sasa wakati yuko hapa ameshangaa, mama yake na Chidima kafika hapa. Akamuita, madam, mbona kama vile hauko sawa? Kugeuka hivi, anamuuliza, madam unalia? Anasema hapana, siko nalia. Anasema ndiyo, madam mimi nakuona unalia. Lakini sasa hakuna namna, ikabidi mama yake na Nicole aseme tu kweli. Akamwambia ni kweli. Anamwambia ni kweli unalia. Akasema sikia nikwambie tu kweli. Mimi hapa nimewahi kumpoteza mtoto wangu wa kike. Pole jamani, pole. Ilikuwa hivi, siku hiyo nilikuwa nimelala, nikaletewa taarifa na daktari. Anasema mtoto amefariki. Siku hiyo niliumia sana, nikawafuata. Nikauliza mwanangu yuko wapi jamani, mwanangu mimi. Akaja mfanyakazi wetu wa ndani, akaja kanituliza. Kuanzia siku hiyo hili tukio linajirudia sana kichwani. Pole madam, pole sana. Mungu ni mwema, mtapata mwingine. Ni kweli Mungu ni mwema. Akamtazama huyu mtoto, ni kwamba anaumia, alimpoteza mtoto analingana na huyu. Kwa hivyo ikabidi tu aingie ndani. Maumivu ni makali. Okay, sawa. Sasa upande wa pili yupo Nicole. Chidima anakuja, anamwambia, dada, nahitaji tusome wote, naweza nikakusaidia. Mimi nimeshamaliza assignment yangu. Nikusaidie? Sikiliza, kaa mbali na mimi. Unafikiri kwa kujifanya kunisaidia ndio ninaweza nikakuchukulia kama dada yangu? Yaani wewe sio hadhi yangu. Ah dada, sio hivyo. Nimekwambia sikiliza, kaa mbali na mimi wewe. Mjinga mmoja. Nicole akamfukuza Chidima. Akabaki anasema, yani hapa sielewi hata ninachokifanya, nimemfukuza ila pote ile pwete, mimi hawezi kunitisha. Akafunga daftari lake kisha akajichenga. Basi bana, siku chache baadaye mambo yaliendelea kuwa mabaya zaidi. Chidima anafanya vizuri, Nicole anafanya vibaya. Huyu dada anakuja anasema, mama, nimepata 10 ya 10. Yaani Zote nimepata kabisa. Wow mwanangu, umefanya vizuri. Akamkumbatia. Muda huo wote Nicole alikuwa anachungulia, kaja, na wewe umeandaa nini? Nimekuandalia supu na vyovyote ulivyoviandaa. Mimi sitaki. Nenda kaniandalie kingine kipya tena sasa hivi. Basi sawa, nimesema sasa hivi. Nicole anawaamrisha, anaondoka. Ikabidi sasa mama amkumbatie tena mwanae. Nimesema, akamrushia na begi kisha akajichenga. Ila mama akamkumbatia tena Chidima, anampenda, ni mwanae sana, anataka kumcomfort. Kwa hivyo akachukua begi lake na kisha akaingia ndani. Upande wa pili Nicole anafika chumbani kwake, amekasirika. Sasa anajua alichokifanya, akachukua begi lake, akafungua zipu, akatoa daftari lake. Yaani ni kwamba anapata maumivu akiangalia 0 juu ya 10, 1 juu ya 10. Du, kazi kweli kweli, inamuuma. Sasa upande wa pili mama yake na Nicole yuko anazungumza na simu. Anapewa ripoti ya Nicole ni mbovu sana. Anamwambia mume wake, hii ni ripoti ya Nicole, wanasema anafanya vibaya sana. Ikabidi sasa aitwe Nicole. Nicole, njoo hapa. Anakuja Nicole, amevimba vimba tu. Anamwambia sikiliza, mwalimu wako amenipigia simu, analalamika grade zako. Hivi wewe unafanya nini? Tumekupeleka kwenye shule nzuri, lakini wewe bado tu kichwa chako ni maji. Sasa ninakutoa kwenye hiyo shule na kupeleka kwenye shule ya kata. Anaenda kumwomba msamaha, mama nisamee, nitafanya vizuri. Hapana, nimesema nakupeleka shule nyingine. Basi kabidi baba amwite Nicole, akamwambia njoo. Mama, sitaki kwenda huko. Hivi unaona, uenda unamfanya mtoto anafanya ujinga, si ndio? Hapana, hapana mama Nicole. Sikiliza, umemsikia mama? Kisha baba akaanza kumpa ushauri Nicole. Alimshauri akamwambia awe mpole, ajifunze kwa Chidima na mengine kama hayo. Basi bana, leo hii alikuwepo anajisomea, lakini mambo hayaendi. Anakuja Chidima anamwambia, dada, nimekuja tusome wote, tusaidiane. Nimekwambia sitaki. Usome na nani? Dada, naweza nikakusaidia. Nimekwambia sitaki. Akachukua daftari lake kisha akajichenga. Chidima akabaki hapa anajisomea tu kimya kimya. Mambo yalikuwa hivyo tu, licha ya kwamba Nicole alikuwa ameshauriwa. Leo hii bidada Chidima alikuwa yuko anajisomea huyu mtoto. Basi Nicole naye alikuwepo yuko anakuja huku. Akaja akafunga hapa. Akawa anajiuliza anamwanzaje Chidima ili amwambie amsaidie. Lakini akajipa ujasiri, akaenda akamsalimia, akamwambia Chidima, samahani, naweza nikakaa hapa tukasoma? Pia samahani kwa yote ambayo nimekuwa nikifanya. Nimejifunza, sikufanya vizuri, naomba unisamehe. Ah, mimi nimekwisha kukusamehe hata kabla hujaomba msamaha. Wewe ni kama dada yangu. Au nimefurahi sana. Wakakumbatiana, wakasameheana, wakakaa pamoja kisha wakawa wanajisomea. Mambo yakabadilika bwana. Sasa ikiwa hapo wanajisomea, mama yake na Nicole anakuja. Alikuwa anaangalia kinachoendelea nje. Anakuta eti Nicole na Chidima wako wanasoma. Akashangaa. Chidima anamsalimia anasema, "Oh, marahaba. Lakini leo imekuwaje? Naota ama imekuwaje?" Nicole anasema, "Mama, nimesikiliza mlivyonifundisha, nimeamua kuomba msamaha ili maisha yaendelee." Wote wanashangaa wanasema, paka na panya leo. Mama yake na Chidima kaondoka. Wakabaki hapa. Mama yake pia na Nicole ikabidi naye awaangalie kisha jichenge. Anajiuliza mambo haya vipi? Nicole na Chidima wakaendelea kuwa marafiki. Siku chache baadaye alikuja yule mlinzi wa kumwita John. Anakuja kwa mama yake na Chidima, anamwambia, "Tafadhali, ninaomba unisamehe. Najua nimekosea. Nisamehe, napiga magoti mbele yako." Mama yake na Chidima anamwambia, "Tafadhali nyanyuka bana, mimi nimeshakusamehe." Basi wakasameheana, mambo yakawa shwari. Baada ya siku mambo yalikuwa safi kabisa. Nicole, Chidima na Kante wote wako pamoja meza moja, wanashangilia tu, wana enjoy. Na hapo ndipo ambapo tunatia tamati ya mzigo wetu safi kabisa. Usisahau kusubscribe, like, lakini pia comment. Ukishana wana unakometisha kinoma noma.